Na tukirejea humu nchini ni kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema migawanyiko miongoni mwa viongozi wa eneo la Mlima Kenya ndiyo sababu kuu ya yeye kutoonekana hadharani wiki jana. Aliongeza kwamba alichukua likizo ya siku 7 ili kufanya maombi na kufunga, mbali na kutafakari kuhusu taifa hili na maslahi ya eneo la Mlima Kenya. Na baada ya hayo alielekea katika kaunti ya Kirinyaga na kuzungumzia tena kauli yake kuhusu umoja wa eneo hilo. Gachagua alikuwa katika kaunti hiyo kuhudhuria mazishi aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Kianyaga, Julius Kango Ngubi.
And when Ndombi Mwalimu passed on, is when I had taken 7 days away for prayers and fasting, meditation and reflection in the heart of Mount Kenya Forest. No phone, nothing. And nobody could disturb me. I had given clear instructions because I wanted to reflect and meditate about the state of our nation and the welfare of the people of this region.